Hi guys, how are you doing? Today, leo nataka tupige story fulani na kuna kitu imekuwa ikitrend and people tend not to give it a total attention. Hapa Kenya by the way kuna vituko mingi sana inafanyika na some of these vituko zinafanywa na sisi majenzi mpaka hata najiuliza like life inaweza kusukuma mpaka ufanye kitu kama hii. Like kuna boy anaitwa Vincent Mboya. Vincent Mboya amekuwa blogger for some times, na kwa hiyo blogging yake jina lake lilijulikana sana. Many people knew about Vincent Mboya because this guy was all over. Na I came to learn something about Vincent Mboya wakati he was growing. There are some people wenye walijitokeza kumshika mkono, somebody like Eric Omondi. Eric Omondi gave this boy a total attention whereby alikuwa anampatia special interviews, like special exclusive interviews, and this guy akakuja akagrow sana, channel yake ikagrow ikakuwa kubwa sana, ikakuwa yani to that point yenye unaweza sema like okay, huyu boy amefika kiwango fulani ambayo ni kiwango poa. Then ghafla bin vu Vincent Mboya akaamua kutoka Kenya, na alipotoka Kenya hivi kukakuwa na rumors mingi that kuna kitu alifanya ambayo ilikuwa inamfanya atoroke Kenya. No, I want you to listen. Vincent Mboya alitoka Kenya akienda Canada kule Toronto.
Today I want to take you through Toronto. Okay? Right now nipo Toronto downtown.
Na kule Canada hakuenda kuanza life yake, no. Vincent Mboya alienda kuishi kwa mtu, na huyu mtu sio lady, ni mwanaume. So hapo ndo kwenye story inaanzia. Like this guy amekuwa akitreat Mboya kama venye unaweza treat dem yako, like unamtreat special, akikwambia nataka nini unampatia. And Vincent Mboya amekuwa akilavish life huko Toronto, anafanya vitu vingine mpaka watu wa Kenya wanaulizana like, kwani huyu jingo aliangukia mama ama kulikuwa nini? So the full story iko hapa, na mimi nataka to go through some videos tuone hii tabia ya huyu boys ni tabia gani. Kuna hapa video, nataka tuongelee video moja baada ya ingine. Kuna hii video,
Today I'm
acha niongeze volume.
right now. Happy Pride Month, by the way.
So kuna hii video yenye Vincent Mboya alipost kama amevaa nguo ya iko na colors zote za rainbow.
What do you think?
I think this video nakuwekea hapa uione.
It's a beautiful Sunday, and today I'm going to church right now. Happy Pride Month, by the way, and special thanks to my designer for these lovely outfits. So tell me in the comment section, what do you think? Happy Pride Month.
So hii nguo yenye Vincent Mboya amevaa iko na colors za rainbow mpaka socks. Guys, hata kama ni mjinga, hiyo ni indicator inakuambia that this guy there is something yenye ana campaign for. Kuna kitu huu boys anajaribu kutuonyesha that guys, okay, mimi siko mrengo fulani, nimesha change kutoka side fulani, niko side fulani. Unaona? So jamaa amevaa rainbow, na mimi na wewe tunajua vizuri sana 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 rainbow mode of dressing inakuanga ya LGBTQ. Rainbow, yani like umevaa tu nguo ya rainbow, you are campaigning, unasema like mimi guys I'm a member of LGBTQ, hata bila kusema. You just, it is, you know, the way you are dressed, it speaks louder than what you can pronounce. So this guy anasema tu okay, mimi mazee, mimi ni LGBTQ, mimi niko kwa hiyo family, mimi ni gay. Tuchukue hiyo story ya LGBTQ tuweke kando kidogo. Nikuulizeje, Vincent Mboya alitoka Kenya why?
Okay. Zile fununu zetu tulikuwa nasikia, oh, sijui kuna mtoto alikulwa, mtoto mdogo, sijui mnaitanga aje hiyo nini? Kukula mtoto under age hiyo. This guy sijui alikuwa, was it? Ilikuwa face law I think, huh? Ilikuwa face law, alikuwa na kesi kotini, something like that. Huh? Those are rumors ambazo tumekuwa tukisikia. I'm not saying that I'm sure of what I'm saying, but those are the rumors which are there that Vincent Mboya alitoroka Kenya because alikuwa na kesi kotini. But niulizeje, mtu anaweza hepa tu Kenya mwenye ako na kesi kotini, anaweza hepa Kenya aende tu hivyo? Ama kuna connection ya deep state ama somebody mwenye ako na big hand in the government mwenye alimsaidia? Because ukiangalia Vincent Mboya inasemekana ni kama aligenya mtoto, tutumie term gani? Alidifu mtoto mdogo. Alidifu mtoto mdogo. So familia huyu mtoto ikakuwa like inampressurize, wanataka kumushika afungwe. And this guy akakuwa like akona connection mahali, akona somebody, a friend mwenye alikuwa anamuintroduce kwa hizi vitu za bendera ya rainbow. Bendera ya rainbow ni nini? LGBTQ guys. Na huyu friend ni msee mwenye akona do mbaya sana. Na this guy alikuwa na big hand kwa gava ya Canada. So ililazimisha like Vincent Mboya, for him to survive vizuri sana, lazima ahepe Kenya. I don't know if you're getting this. Ndio hiyo story aache, ndio Vincent Mboya aache, yani aache kupatia hawa hii familia ya huyu mtoto mwenye alikula ama kudinya, aache kuwapatia pressure. Vincent Mboya lazima angehepa Kenya. Na sasa Vincent Mboya akatoka Kenya. Ghafla bin vu, Vincent Mboya amefika Canada. Pap! Ndio ameanza content, ameanza kupost videos akiwa Canada, akifanya nini, akienda kwa hii street, akitoka kwa hii street ingine, anaenda huku akipost. Kumbe wakati anapost akiwa Canada, anaumiza akili ile familia ya huyo mtoto mwenye inasemekana kwamba alikula ule mtoto mdogo mwenye alikuwa na kesi yake kotini. So like the moment anapost videos akiwa kule Canada, inasemekana that family walikuwa wanaumia. Kuna venye walikuwa wanakerwa every time. Like guy, umekosa alafu umehepa na kwenye umeenda kujificha, you are still doing content ukipost. So ile Vincent Mboya ilikuwa atumiwe a big warning. Na hii warning alitumiwa from Kenya. Akaambiwa, bro, tumekusaidia kutoka Kenya uavoid ile kesi yako ya hiyo kukula mtoi. Tumekutoa huko, alafu umeenda Canada tena unaendelea kupost stories, unaendelea kufanya content ukipost. Familia ya huyu mtoi unafikiria wanafikiria aje? Unajua wanafikiria aje about the government kukuallow upite kwa mipaka uende paka Canada? Jamaa akapigwa warning 12 months ago, akaambiwa, bro, don't post any video on any social media. Hii ilifanya Vincent Mboya aache kupost completely, akaambiwa kaa kidogo, potea kwa media kidogo, enda mitini. Vincent Mboya ikabidi ameenda mitini kwa muda fulani. Ukiangalia kwa channel yake, Vincent Mboya amepost last 11 months ago. Kama ni kurudi Vincent Mboya, ile bana alikuwa amepigwa uende inawezaisha leo ama kesho, ndio Vincent Mboya ataanza kuposti tena. So this guy alipigwa ban. You know, fans wengi mmekuwa mkiuliza why is it that Vincent Mboya hapost videos. So alikatazwa na akaambiwa don't post anything. Hii familia ya mtu hii unaiumiza because wewe umekosa na bado umehepa, umeenda kujificha, na kwenye umejificha you are still posting. Toka kwa social media.
Instagram yake boom, TikTok boom, YouTube boom, Facebook boom. Why is it not that Vincent Mboya hapost? Na the moment alifika kule akaonyesha Kenyans the true colors of where he went to. Of course, ebu let me play this video. Na kuna kitu nataka muone kwa hii video. Wacha hii ya kwanza kwanza tucheze hii akichoma nyama. I want you to watch at this video. Vincent anachoma nyama vizuri, alafu jamaa anapita nyuma yake. Akipita nyuma yake Vini, hebu wacha ni pause, nirudishe nyuma kidogo. Anachoma nyama, alafu jamaa anakuja anapita nyuma yake, alafu Vini anakuja kurealize kuna watu wamenotice something, anaangalia kamera juu, kuna mnaweza kuwa mmenotice kitu, then anaendelea kuchoma nyama vile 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 tu mzuri, wanataka kujivinjari pale kukula. Kuna kitu kwa hii video I want you to notice. Vincent Mboya is not comfortable with everything he is doing. Number one, Vincent Mboya anajidoubt that huenda Kenyans wamejua kitu inaendelea. Na hata ukienda kwenye comment section ya hii video ambayo unaoche, uta realize that not only Shims Media, almost 99% of Kenyans wamesha realized who this guy he is. Huu jamaa wamejua ni nani. Cause ai bana, hapa ana treat Vincent Mboya vizuri. Bro, kula nyama. Kula nyama unone. Kula nyama madhungdhung ya mee. Kwa nini? Kuna special work umekuja Canada kufanya. So apart from that, hiyo si umeona vile huyu jamaa amepita nyuma yake, Vincent Mboya akashtuka, akaangalia kwa kamera, he, Wakenya mmejua kitu inaendelea mabado? Mbona anashtuka? Na ni jamaa anapita nyuma ya mali yake. Vini, wacha kushtuka bro. Hebu tuwatch hii ingine. Tuwatch this one.
Squeeze them towards the oil.
The oil, right?
Yeah.
Enda kuchukua something, anapitishia mbele ya mjulus ya Vincent Mboya, alafu Vini the same way anashtuka, anajiuliza Wakenya, ona ona, akashtuka. Wakenya mmeona? Mmerealize anything? Akashtuka. Guys, kuna kitu amecommunicate through gesture that I'm not comfortable nikifanya these things in public. I'm not comfortable akipita nyuma. Mwanaume kupita nyuma yako ni normal tu, but ukiwa suspicious ama ukifanya something abnormal wakati anapita nyuma yako, hata we mwenyewe hautakuwa comfortable. More so when you are in a camera, utasema guy, watu watarealize, watu watajua. Tushajua bro, tushajua, tushajua huku nyuma kuna gongwa, unaumia. Huku nyuma kuna gongwa, huku nyuma ukienda choo unafanya puu. Yani bro, yani like this guy alitoka tu hivyo Kenya, kidogo kidogo amefika Canada, ndio ameshapewa driving license, ndio ameshapewa sijui hiyo permit ya kuishi, kidogo kidogo jamaa amenunuliwa gari. Hey mazee, yani kumbe life ya kukung'utwa mabuti iko na do. Life ya kukung'utwa mabuti iko na do hivi. Yani msana anakukung'uta mabuti alafu anakujenga paka gari. Jamaa anakulisha poa. Mnaona nyama zenye huyu jamaa anakula. Jamaa anakulisha poa. Alafu there's this last video. Jamaa kame anatufanya sisi wafala because alikuja aka make voice over kwa hii video. Anatufanya sisi wafala, anasema that nikiamuka nabebwa na bodyguard wangu kutoka kwa bed. Tunajua bro what you went to do. Tunajua unakung'utwa mabuti. Hakuna kubebwa na bodyguard. Just tell us. Vini, tuambie, huu ni nani anakubeba kwa mgongo? Huu ni nani anakubeba kwa mgongo? Mwanaume mwenzako anakuja kukuchukua kwa bed, anakubeba kwa mgongo, unatuambia ni bodyguard. Aje? Guys, let's watch this video.
Hey guys, so today is on a Tuesday, and every Tuesday For me is no walking day. So when I leave my house, my security makes sure he carries me to my car, to everywhere I walk. I never use my legs to walk. So here am I checking myself. I call my security to carry me head to the car. Yes, so there he is carrying me heading to the car. Yes, so as he opens the door, he must check the perimeters, and also he must do his tycoon styles, because this security of mine is black belt holder and highly trained. You can see there him doing his tic-tacs there and there. Yes, as we wait for the lift. The lift arrives down and we are heading to the car. Yes, so here is the car that we are using today. Wait for part 2 as we arrive at the mall.
Hiyo ndio bed yenye anakuliwa. And hapa hivi, hebu nirudishie video nyuma kidogo. Hapa hivi naona kuna mafuta Vaseline iko pale, kuna lubricant pale, ama mzioni pale kwa meza kuna mafuta type mingi, lubricant ile ya kumwaga unatelezea mjulusi inateleza vizuri, ndio huyo anabebwa. Bro, watu si wajinga. Ni hivi tu iko na doa aje, like inalipaje? Amefanyiwa madhambi usiku yote, alafu unaenda kukula raha mchana. But hii life inakaa aje hivyo? So guys, Vinnie then kuna after amekaa kule kidogo only 9 months, so saizi amemaliza kitu kama let's say a year, one plus something a year. So anasema like nimesahau Kiswahili.
Hey buddies, hey Kenyans, Vincent here. I want to take 1 minute of your time to address where Vincent Mboya has been. Let me address you in Swahili so as every Kenyan to understand. I'm so sorry my Swahili is very, very bad because right now I've forgotten Swahili completely. But let me try, all right? Habari zenyu wa Kenya, jina langu ni Mboya. Nimesikia you're looking for me. Nataka kuambia I'm doing okay. Na imekuwa busy sababu I've not been online. Yeah, I've tried. So I just want to let you know that I've been busy. That's why I've not been online. But I'm going to come back very, very soon. Thank you so much for everyone who has asked for me. Thank you so much. If you have any questions, kindly comment, but please comment in English so as I can be able to read your comment and answer you immediately.
Huwezi forget Kiswahili, Vincent Mboya. Kiswahili ni kitu huwezi forget. In fact, when you are a Kenyan, you can't forget. Kuna watu wamekaa ng'ambo miaka mingi and they have not forgotten Kiswahili. Hebu listen to this video yenye Vinnie anasema like
Hey Kenyans, Vincent here. I want to take 1 minute of your time to address where Vincent Mboya has been. Let me address you in Swahili so as every Kenyan to understand.
Understand what?
Sorry, my Swahili is very, very bad because right now I've forgotten Swahili completely. But let me try, all right?
Right.
Habari zenyu wa Kenya, jina langu ni Mboya. Nimesikia you're looking for me.
Wacha upuzi.
Nataka kuambia I'm doing okay. Na imekuwa busy sababu I've not been online.
No, stop it.
Yeah, I've tried. So I just want to let you know that I've been busy. That's why I've not been online.
Yes.
But I'm going to come back very, very soon.
Okay.
Thank you so much for everyone who has asked for me.
Yes.
Thank you so much. If you have any questions, leave comment, but please comment in English so as I can be able to read your comment and answer you immediately.
Yes. Yes. Fala sana. Ati please comment in English. Mboya hawezi soma Kiswahili. Som Kiswahili how? You cannot som Kiswahili. You cannot read Kiswahili how? Mboya, wacha kutupima. Guys, what do you think of Vincent Mboya's new life of kukung'utwa mabuti huko nyuma? Because tushajua anachapa mabuti, lakini anachapa mabuti na anaishi life poa. Kama kuchapa mabuti na unaishi life poa ni nzuri, then I'm not advocating for it, but guy anaenjoy gari ako nayo, anaishi maisha poa. He's not struggling as a blogger kama sisi saizi. Anaamuka kama ametandikwa vizuri, anakuja anapewa nyama anakula. Hey. So guys, what do you think of Vincent Mboya? Drop your comments down there from Shims Media KE. We want to appreciate you for your time, for watching, for subscribing, for liking, and for sharing my life. Let's meet again on our next video when we are going to talk about Bradley Marongo. Bye bye.